Sasa hivi ni lazima kuweka yote kwa sababu sosi yangu nataka iwe nyingi itoshe wote tuweze kula. Iache nini? Itokote. Naweka biriani masala. Sawa. Umeelewa? Tunakutana na watu wengi wana vyeti, lakini ukija kwenye utendaji ni tofauti na cheti chake.
Ndiyo.
Wewe ukija hapa, sisi tunakujua kabisa kwamba wewe kama ni professional ni professional. Sawa?
Ndiyo.
Kama ni smart tunajua wewe ni smart kwa sababu tumekuona kuna cheti, lakini pia tumekaa na wewe hapa, tumefanya na wewe mawili matatu, tumekuona wewe ni smart au tumekuona wewe ni professional.
Sawa.
You are professional, right? Because una cheti cha mapishi, umefanya kazi, una experience and you are here, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunaamini wewe ni jembe. Sawa? Kwa hiyo tunakuomba ukifika huko, tunaomba utuwakilishe vizuri.
Ndiyo. Nitawakilisha.
Tuwakilishe vizuri. Sawa? Kwa muda wote unaokuwepo kituoni hapa, madam wako nipo, niulize chochote, nitakusaidia chochote, sawa?
Nitawakilisha, ndiyo. Sawa.
Na usiogope kujifunza. Una smartphone, badala ya kuingia ma TikTok kuangalia sijui nani kasemaje, sijui fulani kafanya nini, sijui 1 2 3, sawa? Hivyo vitu kuangalia ni sawa, lakini jitahidi muda mwingi kuutumia kujifunza. Umeelewa?
Ndiyo.
Hata kama TikTok kuna mtu unamjua yuko huko, labda ni mpishi au ni mtu ambaye ana vitu vizuri, sio mbaya ukiingia, lakini pia hata sisi tupo, madam yupo. Kwa hiyo pia unaweza ukatupitia, una changamoto yoyote, unataka kujifunza kitu chochote, unataka kuelewa kitu chochote, pita huko, utaendelea kujiongezea maarifa na utakuwa bora zaidi ya ulivyo.
Sawa, asante.
Sawa? Lakini pia sio huyu na nyinyi wengine wote mimi ninawaambia. Sawa? Wengi mnaenda kufanya kazi mkiwa labda mtu amefail kwenye jambo fulani, labda au maisha au wherever, yani wewe mwenyewe unakuwa unajua kwamba labda mimi huku mambo yamekataa ndio naenda kufanya kazi. Ukienda kufanya kazi kwa namna hiyo, ile kazi kwanza hutoipenda kwa sababu utakuwa unaifanya kwa mawazo. Yani mimi hapa niko tu hapa kwa sababu fulani. Mimi hapa mimi kwanza hapa nikipata tu mtaji wangu mimi hapa, sio, umeelewa?
Ndiyo.
Hautoifanya ile kazi kwa mapenzi. Sawa?
Ndiyo.
Wewe hata kama huko ulikotoka, kila mtu anajua alikotoka ni kwa nini ameenda kufanya kazi. Lakini mimi ninawashauri usifanye kazi kwa sababu una shida. Sawa?
Ndiyo.
Usifanye kazi, sema tu mimi naenda kazini kama mtu anavyoenda benki. Anaondoka asubuhi anaenda kazini. Si ndio kazi yake? Sawa?
Ndiyo.
Kama konda daladala, kama sijui nani, unaweza ukamwona labda ni konda daladala, labda ukamwona lakini anaipenda kazi yake. Na mwisho wa siku yule mtu ana familia, anaiendesha na anaheshimika. Umeelewa?
Ndiyo.
Anaheshimika kule alipo. Mtu mwingine yoyote anayefanya kazi kwenye taasisi yoyote, awe anavaa tai, awe anachomekea, awe na nini, anaipenda kazi yake. Sio tu kwa sababu amesoma ndio maana akaipata ile kazi, lakini anaipenda kazi yake. Sawa?
Ndiyo.
Kwa mimi nawashauri huko mnakokwenda mkapende kazi zenu. Ukipenda kazi yako, hata ukikipika chakula chako utakipika kwa mapenzi. Ukifanya usafi nyumba yako utaifanya kama ya kwako. Wewe utasema yani mimi nataka nyumba yangu iwe smart, nataka nyumba yangu iwe safi. Nataka ukiosha chombo chako hata kama ni cha glass utakiprotect kisidondoke, kisivunjike kwa sababu ni cha kwako. Umeelewa? Yaani tunaamini kwamba kitu ambacho umekinunua wewe kwa pesa yako utakionea uchungu, si ndio?
Ndiyo.
Huwezi kukubali lakini ukikifanya kwamba bwana hapa si niko kwa bosi. Hata glasi ikivunjika hautopata maumivu. Sahani ikivunjika hautopata maumivu kwa sababu sio ya kwako. Hatutakiwi kufanya kazi hivyo. Sawa?
Ndiyo.
Fanya kazi ili hata ukienda off au ukienda likizo au siku haupo, umemaliza mkataba, umemaliza muda wako na nini, watu waseme jamani, tunatamani fulani arudi. Au ampigie simu madam, tunakuomba kama utatuletea dada, tuletee kama fulani. Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Jitahidi kwenye maisha yako kuacha alama nzuri huku nyuma unakopita. Umeelewa eh?
Ndiyo.
Acha alama nzuri huku unakopita, usiache alama mbaya. Unaondoka sehemu watu wanasema yeye huyu afadhali ameondoka. Yaani watu wanakuwa kama wanatua mzigo. Sawa? Mmenielewa?
Ndiyo.
Yani fanyeni kazi kwa mapenzi. Ukikipenda kitu, yani hivyo. Hata mimi mnaona napika, napenda kupika. Nimewambia mimi nimesoma na nina mavyeti. Sijui yani sikumbuki hata viko wapi kwa sababu sijavitumia. Lakini sio kwamba sijavitumia kwa sababu havinifai. Kuna vitu ambavyo vinanifaa kwenye maisha yangu, hata kama leo ni mpishi, lakini Ile knowledge ambayo nimeipata kwenye kusoma inanisaidia kwenye maisha. Umeelewa? Lakini mimi sijasomea mapishi. Sina hata cheti cha upishi. Sina. Cheti cha upishi sina. Lakini ninapika. Umeelewa? Na wewe kwa hiyo na wewe jitahidi ufanye kazi yako vizuri.
Ndiyo.
Yaani narudia tena kusema kama mna smartphone au kama una ukijaliwa kununua, jitahidini kusoma. Someni, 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 piteni, someni. Mkiweza kupata off kama hizo, unaweza ukasema madam, mimi kesho niko off, nataka nije hapo. Madam yupo, la anapika nini, nije nijifunze. Sio, umenielewa? Kuna siku zile za workshop kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi zile huwa tunapikaga hapa wote. Kwa hiyo kama ukiwa unajua unakuja, na ni vizuri mkija, natamani muwe mnapata nafasi mnakuja, mnaomba nafasi mapema mnakuja kwenye workshop. Huwa ninapika hapa. Kwa hiyo mkipata hiyo nafasi, ukiwahi utakuja utakuta tunaanza kupika, utapika. Tutapika wote. Sawa?
Ndiyo.
Lakini pia siku unapata nafasi labda ni off au nini, badala ya kwenda kuzurura, sio siku zote. Kuna siku unaweza ukatamani kutembelea marafiki, ndugu, jamaa, sawa. Lakini mara moja moja ukipata nafasi, mwambie madam, ongeeni hata na hawa hapa, mwambie jamani, sisi mimi kesho dada naomba nije kituoni. Madam naomba nije kesho kituoni. Kama madam atakuwepo nataka nije kujifunza. And hata kama mimi sipo, atakuwepo Fatuma au yeyote ambaye yuko jikoni, wanajua hapa wanaokuwepo jikoni wote ni maprofessional. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utajifunza kutoka kwao hata kama mimi nitakuwa sipo. Si ndio madam?
Sawa.
Wanaokuwa jikoni si wanakuwa ni professional? Yes. Kwa siku unapata off yako, badala ya kwenda kuzurura, unaweza ukaja kituoni na utapokelewa. Si ndio? Si mtawapokea? Sawa eh?
Sawa.
Mtapokelewa, mtafanya vitu vyenu vizuri, kwa hiyo utajiongezea nini? Maarifa. Sawa?
Ndiyo.
Haya. Mboga yetu sasa ni almost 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 done. Yes. Yes, not yet. Hapo tumeweka vile vitunguu vyetu. Sawa eh?
Ndiyo.
Ina maana mboga yetu hapa ilishaiva. Hii ni ile kotimili yetu. Naombeni mtindi. Jitahidi sana kwenye sosi ya biriani usiweke mafuta mengi. Watu wengi hawapendi biriani, wengi wanatamani wao wanakula biriani lakini hawataki kula biriani kwa sababu ya viungo vingi au mafuta mengi. Sawa? Kwa hiyo jitahidi weka mafuta tu kiasi tu kile cha kunogesha tu mboga, lakini sio yale ya kuzidi. Sawa?
Ndiyo.
Haya, tunaweka mtindi wetu eh. Mfano ukiweka vitunguu inatengeneza kama utamu fulani hivi kama wa sukari. Vile vitunguu vilikuwa vina ladha ya sukari. Sasa hapo ichemke kama dakika 5 tu tunatoa. Inakuwa iko tayari. Jambo letu liko tayari hapa. Na mimi naomba mafuta. Unaona? Chakula chetu hakijashika chini kabisa. Wali wote unatoka.
Najua mnajua kupika mabiriani, lakini biriani la Lovedots hiyo ni habari nyingine kabisa. Hiyo ni habari nyingine. Nani Love kwa kweli? Unapika ndugu yangu.
Harufu tu nasikia kama
Kupika? Kupika unapika.
Namshukuru Mungu.
Maiwi.
Namshukuru Mungu.
Maiwi unapika. Yaani wengine wanachemsha chemsha, ila wewe unapika.
harufu tu
Namshukuru Mungu. Harufu tu inavutia. Harufu tu.
Harufu tu inavutia. Liston anapojua yani ha.
unasikia kama ulifast kwa miaka 2.
Fanya utani.
Unasikia kama ulifast kwa miaka 2.
Ulifast for 2 years.
Kitu cha Lovedots. Hichi kitu ni noma jamani.
To pray. We have to pray.